Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambayo nakupatia ni kuhusiana na mchezo ambao tumetoka kushuhudia, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ni kati ya timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania jijini Dar es Salaam dhidi ya Wanankulukumbi timu ya Kagera Sugar kutokea Bukoba mkoani Kagera, Tanzania. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nasi tunakujuza zile taarifa zaidi ambazo zinatrend katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club pamoja na klabu ya Azam FC zote zikitokea Dar es Salaam ni miongoni mwa timu ambazo zinapambania nafasi ya pili, huku mtani wao wa jadi ambaye ni Yanga Sports Club akiwa amewaacha mbali kidogo kiasi kwamba hadi akose pointi 9 katika michezo mitatu mfululizo, hapo ndio unaweza ukasema wanaweza wakalingana, lakini bado ana uwiano mzuri wa mabao, so unaweza nikasema nafasi ya pili bado inapambaniwa na Simba na Azam. Tukiachana na matokeo ya leo, bado unaweza ukasema kwamba Simba Sports Club na Azam bado wanaipambania nafasi hiyo, zikiwa zimebakia michezo kadha wa kadha kumalizika kwa ligi kuu ya NBC Tanzania. Nadhani tumeona yale ambayo yametokea katika dakika 90. Haji Sunday Manara anasema endeleeni kupambana mpaka kila mmoja aonekane kuwa anaipambania nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ni ya vidume timu ya Young African. Kama kawaida ya Haji Sunday Manara anavyokuwa na jinasibu akiwa na timu ya Yanga ambao wamekuwa na msimu mzuri, huu ukiwa ni msimu wa tatu mfululizo, ikiwa kwamba wanaenda kutoa ubingwa wa tatu mfululizo wakiwa wametoa ubingwa mara mbili mfululizo. Sasa hii kama wakitoa kwa msimu wa 2023 2024 utakuwa ni ubingwa wa tatu mfululizo. Yanga wamekuwa na wakati mzuri tangia GSM wameshika usukani, walianza kujitengeneza na sasa naweza nikasema wamejipata. Wanao nafasi kubwa ya kuweza kutoa kombe la CRDB Confederation Cup, lakini pia na ligi kuu NBC Tanzania. Unawazungumziaje Yanga, lakini pia na matokeo ya leo na kila alichokisema Manara kwamba Simba aka Makolo akipenda kuita jina hilo na Azam endeleeni kupapatuana kutafuta nafasi ya pili, huku tayari ikiwa ni asilimia kubwa ya bingwa kuwa amejulikana. Yanga anahitaji ushindi wa michezo miwili ifuatayo ili aweze kutawazwa kuwa bingwa mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Unazungumziaje matokeo haya ambayo amepata Simba, lakini pia na yale yanayoendelea katika ligi kuu ya NBC Tanzania, na unazungumziaje msimu umekuwaje? Kwa msimu huu mambo ni mengi, muda umekuwa ni mchache sana, ila mambo yamekuwa ni mengi sana yenye kufurahisha na mambo mengine kadha wa kadha. Una yapi katika haya na yale? Shika kwenye upande wa comment, comment section. Asante.